Aluta! Mapambano! Mapambano! Mimi ni makamu mwenyekiti Chipukizi Taifa. Najitambulisha hivi kwa sababu ya Dr. Tulia Ackson. Nadhani kuwa hanifahamu, ila mimi namfahamu kwa sababu aliwahi kuwa role model wangu. Nasema hivi kwa sababu nasema aliwahi kuwa role model wangu kwa sababu kabla ya Mama Samia yeye ndo alikuwa role model wangu, ila baada ya kuona maendeleo Mama Samia anayoyafanya, Dr. Tulia utanisamehe, ila yeye ndo role model wangu. Sina mengi ya kusema, nimepewa nafasi hii kwa kutoa shukrani. Kwanza nitamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mwakilishi wake, mtu ambaye nilitamani kumuona, na leo nategemea kukupiga picha nyingi nikaonesha wadogo zangu. Lakini pia namshukuru Mama Samia kwa kuhakikisha anatoa risala nzuri na maneno yake pamoja na hekima zake kwetu sisi vijana, kuonesha kuwa amedharulika, sio kuwa hajapenda kuja. Ndio maana ametoa wasia wake kwetu. Kwa maana hii amekaa amejifikiria kitu gani cha kuwapelekea ikawa kama zawadi kwa vijana wangu. Hii ndio ameona zawadi pendwa, kwa sababu yeye ni mama na mama anajua uchungu wa watoto wake, na amejua kutupatia mwakilishi wake. Kwanza nakushukuru kwa kila kitu ulichoongea, kwa sababu umegusia mule mule tulipopitia na yaliyokuwa ya ukweli. Tumeona mabarabara hadi Pemba sasa hivi kuna majengo makubwa ya shule zaidi ya matano ya ghorofa. Na niseme ukweli, majengo haya yana AC. Shafahamu eh? Tunalala kwenye shule, tunakaa kambi na AC. Ushakaa kambi na AC wewe? Huyu ni Dr. Mwinyi ambaye anapata mashirikiano na Mama Samia. Dr. Tulia, nikukumbushe kuwa vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Haya, vijana we, vijana we, angalia sana. Vijana we, vijana we, angalia sana. Vijana we ndiyo dhamana wa 2025. Vijana we ndiyo dhamana wa 2025. Vijana we, vijana we, angalia sana. Vijana, vijana we, angalia sana. Na cha kuwakumbusha vijana ni kuwa Zambarau hawajui siasa. Sasa ndiyo maana wanategemea madeni ya nchi ambayo yanaleta maendeleo kufanya siasa. Kwa nini wasijitokeze na wao kufanya matembezi? Hawawezi kubeba picha ya Dr. Mwinyi kwa sababu hawamtaki. Watafanya nini zaidi ya aibu? Hii ni aibu kwa Zambarau, na hakika hii itaruka live ili ikawachome. Asanteni sana. Nakumbusha kuwa mimi ni Chipukizi ambaye bado nitaendelea kuitetea Chipukizi kwa sababu umoja wa vijana unatupambania na unajua haki yetu. Asanteni sana.